Furahia kwa asilimia ngapi?
Kwanza kikosi changu kimeendelea na mwendelezo ule ule wa ushindi. Baada ya kuchukua kombe kubwa la Toyota, tumeona kikosi cha kwanza na kikosi cha pili ambacho kimeingia. Naamini ambao wameangalia ving'amuzi, walipia ving'amuzi, leo wamepata faida. Lakini faida kubwa kuliko yote, na hii narudia tena, serikali nao imepata funzo. Tumevunja rekodi yetu, Benjamin Mkapa imejaa, shamba la bibi nao limejaa. Nilisema jana na narudia tena, serikali inapaswa kujenga uwanja maalum kwa ajili ya Yanga tu, kilele cha wiki ya wananchi, kwa sababu kuna sikukuu kubwa ziko mbili duniani, ukiacha sikukuu ya mkesha mwaka mpya na sikukuu ya Yanga. Leo tumevunja rekodi, mmeona wenyewe. Sasa mmezungumza in general kuhusu kikosi. Kikosi chetu ni bora. Leo mmemuona Kibwana Shomari, leo Gamondi ndiye amefanya maajabu zaidi. Hata Kibwana Shomari kamuingiza Dennis Nkane shafu la kulia. Leo Kwasi kamwambia kaa benchi kwa ajili ya mechi ya tarehe 8. Katikati akamweka Azizi Andambwile. Azizi Andambwile namba ngapi? Kote amecheza maishani mwake kote, akiwa Mbeya City, akiwa Singida, akiwa Yefu ni namba 6, lakini alikuwa namba 4. Hayo ndio maarifa ya Gamondi ambao sisi nasema Gamondi the master. Lakini mbele mmeona kazi ya Jean Baleke muda wote pale mbele anapokimbiza. Vile vile pembeni mmeona kazi kabisa kubwa aliyofanya Chadrack Boka. Alikuwa hatuna haja na winga namba 11. Yaani Clatous Chama alikuwa anapita kati katikati, alafu Boka upande wote wa kushoto ana overlap. Anafika kuna kibendera anapiga kona, muda mwingine foul anapiga mwenyewe, muda mwingine anataka kufunga mwenyewe. Sasa hiyo ndio ubora. Ukimchukua Lomalisa ambaye ameondoka na Boka, umeona daraja gani ambayo tumetengeneza. Lakini in general katikati umeona kazi ya Duke Abuye, kijana anafanya kazi chafu katikati pale. Ligi kuu Tanzania bara katika msimu ulioisha ameshinda goli 7 assist 4. Kazi aliyofanya Duke Abuye kila mmoja amemuona. In general wananchi wameenjoy. Tumecheza mpira mkubwa na vile vile wanasema kama tumecheza wanaita nini? Football politics, yani tumecheza siasa ya mpira. Leo Fadlu kocha Simba akikaa pale atasema namba 2 ya Yanga Kibwana Shomari, uongo kweli? Akikaa leo atasema namba 2 ya Yanga ni nani? Dennis Nkane, umeelewa? Katikati ameamua kubadilisha, amemweka Dr. Aucho na Duke Abuye. Wakati katikati ya Yanga anacheza Aucho, afu mbele yake anacheza na nini? Mzee wa kupiga simu, si ndio? Namba 10 anacheza Stephane Aziz Ki, namba 9 anacheza nani? Prince Dube. Unaelewa? Lakini leo kikosi cha kwanza ameanza nani? Jean Baleke, alafu nyuma yake akacheza Profesa mpira Pacome Zidane wa Afrika mwenye bongo mguuni. Si unanielewa? Yaani akikaa leo kichwa kinamuuma Fadlu, ni kikosi gani ambacho akiweke? Sasa tarehe 8 anakuja kuona na mziki mwingine tofauti ambao amekutana nao Benjamin Mkapa leo ambao ameshuhudia.
Kwa hiyo mwalimu, nataka kusema leo mmeficha majembe au njia zenu za tarehe 8.
Tumeficha password. Sisi ni mafia. Unaelewa? Yaani Yanga Sports Club ni mamafia. Nakwambia hivi leo nani yule kocha hata nani? Fadlu leo akikaa akiona Yanga ya kwanza na ya pili atasema hii ndio first 11 ya kwanza, first 11 ya pili, lakini kumbe sio first 11 ya kwanza wala ya pili, si ndio? Wale wachezaji wamechanganywa. Watakuja tarehe 8 sio vile, utamkuta winga Max Nzengeli, winga utamkuta Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika. Unanielewa? Leo Max Nzengeli ameanza. Namba 9 namkuta Prince Dube, namba 10 Stephane Aziz Ki Magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Yaani kikosi vile tofauti. Hizo ndo akili za Gamondi.
Sasa mwalimu, kama unakisifia kikosi chako, mbona kimeshinda kwa mbinde?
Mwalimu, umeuliza swali zuri sana. Sisi leo ni bonanza. Leo ni bonanza. Sio mechi ya ushindani. Kaulize Kaizer Chiefs ni ubora wao. Walihitaji Toyota Cup, tukapiga bao 4. Tunahitaji ngao ya jamii, tunakuja tofauti. Ngao ya jamii hiki kikosi nachokiona kinabadilika. Leo ni bonanza. Ndio maana kila mtu amecheza. Dennis Nkane ameingia akatoka akaingia Shane. Uongo kweli? Wewe uniambia ni mechi ya mashindano kuna kosa unaweza kubadilisha kikosi cha kwanza na cha pili? Mashindano yaweka full muziki, full nondo, full masi. Nje mtiti ndani mtiti. Yaani namba 2 anasema Yao Kouassi. Kushoto kule mwanaka asimama nani? Boka. Namba 4 asimama Baka, namba 5 Dickson Job, big brain defender. Namba 6 Dr. Mpia Aucho, namba 7 Max Nzengeli. Si unanielewa? Namba 8 anapanga Duke Abuya, alafu namba 9 anapanga Prince Dube mwana mfalme. Namba 10 Stephane Aziz Ki Magician, 11 Zidane wa Afrika, Pacome Zouzoua. Wewe unatoka hiyo. National wenyewe watoki. Watatoka wale watoto wa jana.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao, vipi?
Nataka kuondoka mwalimu. Hi guys, nimevamia interview ya mwalimu wetu.
He's from Tanzania, I'm from Kenya.
Yeah.
But I want to clarify some things, eh? Sababu unaona mmemchachia in your interview. Let me tell you one thing, eh? On a pre-season ama on a celebration like this, you don't display what you have. It's a pre-season whereby you are going to determine. Gamondi was going to determine what he has, what the team has brought to him, the players has brought to him. Do they have the capability to going to compete with him in the whole season? Not the only the opponent of us whereby they were going just to show their fans what they're going to win.
Mwache kwanza ongee.
I'm from Kenya, guys. Mwalimu, samahani.
Okay, most welcome, most welcome.
Sije ukaniambia nimevamia. My Swahili is not that good, eh?
Hapana, hapana. Relax, relax, relax.
But what has been displayed today, Alhamdulillah, and we appreciate Gamondi. Umetuthibitishia what we have.
Uelewi.
And it's a very good game, and it was pleasing.
Mwache ongee kwanza.
Even in the other season, Manchester United yesterday lost 3 to Liverpool.
Luka na timu yake. Yeah.
Is it a bad team? They've done almost signing. So what we have today in Yanga, we want to compete. Not the other team which we played. We are going to compete with teams from Tanzania. So what we have today, we as young Africans, we are going to compete with teams from Tanzania. And what we have been displayed today by young Africans, it's going to give us proudness. If we don't talk too much, let's meet on the 8th. Mwalimu, I appreciate what you talk about.
Ndugu yangu. Karibu, karibu sana Tanzania.
And I love you.
Karibu sana Tanzania.
In Kenya, you are a very big guy.
Okay, I know it.
And I love you.
Okay, my friend.
Love you all. Young Africans, hi! Hi! Hi!
Karibu.
Nimetoka Kenya kuja hapa, la tiketi yangu imenilipa na nitabaki Tanzania mpaka tarehe 8 nione hao upinzani.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao, shida nini?
Kwanza mwanza saizi kwanza tumshukuru mshikaji wetu kutoka Kenya. Ame appreciate, yani ukaona kama katika kilele cha wiki wananchi, mtu anachukua nauli yake, muda wake, pesa zake, anakuja kuangalia, manake ni kazi kubwa sana. Na sisi watu wa Kenya, kuna rafiki yangu mmoja Imran naye yupo Kenya na appreciate kazi kubwa ambayo amefanya. Sasa wewe umezungumza Kennedy Musonda. Duniani hakuna striker yote ambaye hakosi magoli. Hakuna. Labda yule striker ambaye hajaumbwa, ambao kila nafasi anafunga goli. Niambie ni nani? Hakuna striker jini duniani kama Haaland. Uongo kweli? Haaland hakosi magoli. Ni kawaida tu, tunazungumza in general. Yanga amecheza nafasi gani? Unajua kitu kimoja, katika mpira unaangalia flow. Leo tumeangalia vitu vitatu katika sababu hiyo ni mechi ya kwanza. Unaangalia vitu vitatu. Cha kwanza unaangalia mikimbio ya Kennedy Musonda. Je, ana sadifu kuwa ni mshambuliaji au winga hatari? Jambo la pili unaangalia jinsi anavyoreceive. Je, ana receive ni kweli kama mchezaji? Jambo la tatu angalia jinsi anavyoachia nafasi. Unaelewa? Ukiangalia hivyo bado unajua kama huyu ni mchezaji amekamilika au hajakamilika. Hizo kosa nafasi sio kufanya nini? Mbona umekosa nafasi wewe? Uongo kweli? Dube hajakosa nafasi. Umekosa nafasi, Stefan Aziz Ki hajakosa nafasi. Si ndio MVP? Si ndio mfungaji bora? Kwa hiyo maana yako hoja yako sio ya msingi zaidi. Hoja ya msingi tuangalie, je, flow ya Yanga ilipocheza inasadifu kama ni timu bora? Je, Yanga zile pasi alizopiga? Je, jana Sanda FC walipiga kama Yanga? Walicheza kama Yanga? Ndio vitu vile, kwa sababu una compare, sababu hao watu wanaenda kucheza tarehe. Mmeangalia Yanga na mmeangalia Sanda FC, mna compare and contrast, mnalinganisha na tofauti ipi ambayo kwa timu bora, ipi ambayo timu imetengeneza nafasi, si ndio? Yanga imetengeneza nafasi karibia isipungua 13 leo za magoli, si ndio? Jana umeona mpaka first half hawana shoot off target hata hii wala on target, hamjiulizi kwa timu yao imekutana na APR, uongo kweli? APR katika mashindano ya Kagame nafasi ya pili, sisi tumekutana na bingwa wa Kagame, si ndio? Ambao tuna kwa kiujumla leo Red Arrows ni bingwa wa CECAFA. Yaani CECAFA nchi zote zilikuwa sio Kenya, Uganda, yes, Kenya, Uganda, South Sudan, wote wale bingwa wao ni nani? Ni Red Arrows. Kwa Yanga amemfunga timu zote za ukanda wa CECAFA zote walizozijua, kwa sababu Yanga amempiga bingwa. Kwa Yanga ni bora kuliko nani? Red Arrows. Yanga ni bora kuliko APR. Hiyo ndio tafsiri ya haraka haraka. Sasa wewe labda uzungumze katika pati namna hiyo, unazungumza katika pati ya mtu mmoja mmoja, Kennedy Musonda. Tunazungumza timu in general. Yanga amecheza vizuri na flow yake umeona kabisa hii timu inafundisha, inafundishika, hii timu ina wachezaji, hii timu inaweka matumaini makubwa kwa Tanzania. Kwa sababu mimi ndo naamini mwaka huu Yanga Sports Club ndio timu pekee msimu huu utachukua CAF Champions League. Yanga ndio timu pekee mwaka huu Itaenda hatua ya makundi kabingwa peke yake. Azam hawezi kwenda kabingwa hatua ya makundi, Simba kombe la Maruza hawezi kwenda hatua ya makundi, kwa sababu Simba ya jana akikutana na wahamiaji ya Zanzibar, Simba anaondolewa asubuhi, anapigwa nyumbani na ugenini, kwa sababu point yao ni ndogo, tena mapema anaaga mashindano.
Mwalimu, wanasema kwamba